Hotuba nzuri sana, ina kina, ina maneno mazuri, imejaa kila kitu, lakini bado haijakuwa mstakabali mzima wa watoto wetu na watu wenye ulemavu, jinsi vitendo wanavyofanyiwa na watu wanaobaka. Nataka nitambulikane vizuri Mwantum Dau ninavyosema hapa, nisije nikafika nje nikaitwa chapapunga ulale, sitaki. Nazungumza hili watu ambao wanaobaka, sheria iletwe hapa bungeni, sheria iletwe bungeni, tuipitishe sote humu bungeni, ili hawa watu wabakaji wahasiwe. Watu hawa wabakaji wanaotubakia watoto wetu, mtoto kavishwa nepi anakwenda kumfungua Pampers, anakwenda kumfanyia kitendo kibaya. Watoto wetu wanaume wanalawitiwa. Kweli hii haki? Mwenyezi Mungu yuko radhi hili? Kwa hiyo sheria iletwe, itungwe hapa, watu wanaofanya vitendo hivi, sio kwa wanaume waliokuwa wao jadidi, wale wanaume waliokuwa wanabaka. Nasema mie wahasiwe tena kwa ile shindano, watiwe shindano, hawana nguvu, wamekwisha. Hili ndo litakuwa mstakabali mzima wa taifa letu, mstakabali mzima wa taifa letu. Hili lipitishwa humu bungeni. Maana mtu akesha kumbaka mtoto kama anavyozungumza wenzangu hapa, wote wamezungumza, wanazungumza swala la ubakaji, swala la unyanyasaji watoto wetu wanawake, watu wenye ulemavu. Hakuna mmoja aliyokuwa hakulitia hili. Lakini mimi hili limenikaa humu ndani ya nafsi yangu, kila nikikaa najiuliza, kwa nini watoto wadogo hawafanyiwe kama hivi? Mna wanawake humu wanaranda humo, mapaja nje, maguo yanawekwa mpaka hapa. Kwa nini hawaendi kuwabaka wale? Wanaogopa, wanakwenda kuwabaka watoto wadogo. Si vizuri wanavyofanya hawa wanaume ambao wenye vitendo hivi vibaya, vitendo vichafu, vitendo viovu. Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Mwanaidi, hili swala bado linaendelea huko kwenye taifa letu na Tanzania yetu nzima, halina mjadala hili, mlilete tulipangie sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine kwa kuzungumzia